Fresh Code.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Wanaharakati TV popote pale ambapo unatutazama. Hii hapa inaitwa Fresh Code, chimbomoko tu la kijanja ambapo tunakuletea yale mastori ambayo yanafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yaani hapa tutakuletea zile story za kibongo, lakini pia tutavuka boda tutakupeleka kule Unyamwezini. Kitu gani ambacho kina bang up Unyamwezini kwa zile story za ki-entertainment, kwa sababu wote tunasema kwamba we living entertainment every day. Yo man, tunafahamu kwamba msanii Killy na Cheed ni wasanii ambao walikuwa kupitia lebo ya Konde Gang, lakini pia tukafahamu kuhusiana na yale ambayo aliweza kutokea, story kitaa kwamba jamaa ameweza kutimuliwa na Harmonize kupitia lebo ya Konde Gang. And this time story kubwa ni kuhusiana na waimbaji nyota muziki nchini Official Killy TZ, lakini pia Official Cheed kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram. Sasa ni rasmi, wapo huru. Wote wawili wamethibitisha hilo kupitia Insta story zao na wameeleza ni wakati sasa wa kuwapa mashabiki wao kile wanachostahili. Kauli hiyo ya kuwa huru ilitolewa na Cheed pamoja na Killy ni kufuatia Harmonize jana Jumanne katika ofisi za Baraza la Sanaa Taifa, yaani BASATA, kuvunja mkataba rasmi kimaandishi na walokuwa wasanii wake Killy na Cheed. Yo man, design kama bwana jana mshikaji Harmonize aliweza kudropping BASATA kwa ajili ya kuvunja mkataba kimaandishi na msanii Cheed, lakini pia Killy. Tunafahamu wa jamaa back in the days walikuwa kupitia lebo ya Kings Music ambayo ilikuwa ikisimamiwa na Ali Kiba, but finally tukafahamu story kitaa kwamba jamaa ameweza kutoka Kings, lakini the finale is over, tukawaona wametua Konde Gang. And this time bwana design kama Konde Gang na kina Killy lakini pia Cheed, mambo hayakwenda sawa, kila mtu akaweza kuchukua time yake. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi ambao wao walipata exclusive interview na manager wa Cheed Seti Sembe, ambaye ameliambia gazeti hilo kuwa kikubwa alichokuwa wanakipigania Killy na Cheed ni kupewa barua ya kimaandishi ili kuwa huru kufanya kazi zao, ikiwemo kuweza kuingia mkataba na watu wengine. Jambo la pili, Sembe ameliambia Mwananchi kwamba Killy na Cheed walikuwa wanapigania kuachiwa kwa kurasa za mitandao ya kijamii ambayo ni moja ya chanzo cha kuingizia hela kwa kuuza kazi zao. Kuhusu kulipwa shilingi milioni 10 kila mmoja na Konde Music wanayotakiwa kulipwa, meneja huyo amesema watalipwa hata baadaye. Itakumbukwa Cheed na Killy walijiunga rasmi na lebo ya Konde Music Worldwide Septemba 20, 2020 wakitokea lebo ya Kings Music inayomilikiwa na msanii Ali Kiba. Means kwamba jamaa ameweza kudumu kwa miaka miwili tu kupitia lebo ya Konde Gang. Kuna nini kati ya Harmonize? Yo man, hawezi kuwasimamia wasanii pesa ama kitu gani ambacho kinawakwaza watu wengi mpaka hawezi kukaa kwa muda mrefu, tofauti na WCB Wasafi ambao tunafahamu na washikaji ambao wanasimamia wasanii mpaka anafika stage ya kujisimamia wenyewe. Vipi kwa Harmonize? Yo, drop your comment zetu, tunakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Minette Jackson Jambele, Brigadier mkuu wa kitengo cha jeshi, yo msanuaji hapa.